3. Mwanzo 3. Tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa 9, na ujumbe wangu unashikana kidogo na ujumbe ambao tumehubiriwa asubuhi na ndugu Mraha. Mwanzo 3:9. Kama tumefika hapo, tusome sote pamoja mstari wa 9. 1, 2, 3, tusome.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Amen. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Kichwa chetu cha ujumbe kinasema hivi: Be present in his presence. Be present in his presence. Patikana uweponi mwake. Naomba nitumie dakika chache kunena neno la Mungu. Jumapili iliyopita nilikuwa ninawafundisha habari ya kutembea na uwepo wa Mungu mwaka huu, ya kwamba mwaka huu ukadhamirie na ukawe na tamanio la kutembea na uwepo wa Mungu maishani mwako, na nikamwambia ya kwamba kama ipo zawadi nzuri ambayo unahitaji mwaka huu, basi ni kutembea na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaona asubuhi tumepata ujumbe ambao unasema Bwana Yesu alipowafikia hawa mitume na kunena nao, baadaye mawazo yao yakabadilika, wakafanya maamuzi ya kumfuata Yesu na wakaacha nyavu zao wakamfuata Kristo. Nami leo nimekuja na ujumbe kuendeleza ujumbe huu wa kukaa uweponi mwa Bwana. Daudi katika Zaburi ya 27 anasema, jambo moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolifanya, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikitafakari hekaluni mwake na kutazama uzuri wake. Hapa tunamuona Adamu na Hawa wamewekwa katika bustani la Edeni, wakapewa maagizo na Mungu. Mungu akawaambia, ni hapa mtakapokaa, mkatunze bustani hii. Mungu akaondoka. Nyoka akaja akamtokea Hawa, akaanza kumzungumzia Hawa. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hapo Mwanzo 3, anamuuliza ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Mtu yeyote ambaye atakuja na statement ya ati ni kumaanisha haelewi ama hana uhakika wa kile ambacho Mungu alisema. Ukawa na mazungumzo kati ya Hawa na nyoka. Mwisho Hawa ameenda kwa Adamu. Maandiko yanasema akatoa tunda akampa mumewe akala. Ndipo wakajijua ya kwamba wako uchi. Walipokuwa uchi pamoja, kabla ya kula tunda hawakujijua. Tunda ambalo walikula ni tunda linaitwa disobedience, yani kutotii maagizo ya Mungu. Baada ya kujitambua kwamba wako uchi sasa, walipokuwa pamoja, Mungu akaja akishuka kuja kupatana nao Wakati waliposikia sauti ya Mungu akija, wakakimbia wakajificha. Ndio maana Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Adamu akasema, Bwana, tulisikia sauti yako ukija, tukajificha. Mungu akauliza, kwa nini mmejificha? Adamu akasema, Bwana, tuko uchi. Akaulizwa na Mungu, ni nani aliyewaambia kuwa mko uchi? Akasema, tumejiona tu tuko uchi. Akauliza, kwani mmefanya vile nilivyowakanya msifanye, kwamba msile lile tunda? Adamu akaanza kulaumiana. Adamu akasema ni huyu mke, mke akasema ni nyoka. Sasa lawama, hali ya kulaumiana ikaingia. Ndio nimekuja na ujumbe wa kusema patikana uweponi mwa Bwana wakati wote, patikana uweponi mwa Bwana. Adamu na Hawa, kuna dhambi imeingia kwao. Ile dhambi ilipoingia kwao ikawatoa uweponi mwa Bwana. Makosa yao walipojikuta katika makosa ya utiifu, wakaondoka uweponi mwa Bwana. Leo nimekuja nikuhimize, hata kama hali zitakuwa namna gani, hata kama unahisi kwamba umekoseka mbele za Mungu, lakini jitahidi usiondoke uweponi mwa Bwana. Patikana uweponi mwa Bwana wakati wote, patikana uweponi mwa Bwana. Leo hivi kuna magonjwa yanapoingia kwa familia, yanafanya watu wanaondoka uweponi mwa Bwana. Kuna mambo yakiingia kwa familia leo, labda ni matengano ya ndoa, mengine yakiingia yanaondoa watu uweponi mwa Bwana. Kuna matatizo yakiingia yanaondoa watu uweponi mwa Bwana. Leo nimekuja nikwambie, hakuna jambo ambalo linastahili kukutenga na upendo wa Mungu, hata kama hali ziko namna gani. Amua ndani ya moyo wako kwamba hata iweje sitaondoka uweponi mwa Bwana. Leo Mungu amekuja, anakuita wewe, anauliza where are you? Nini ambacho kinakusukuma mbali na uwepo wa Bwana? Nini ambacho kinakuondoa mahali ambapo Mungu amekuweka ukae? Nini ambacho kinaharibu uhusiano wako na Mungu? Nini ambacho kinaharibu ibada yako na Mungu? Kama ni matatizo, leo kata kauli na useme ndani ya moyo wako ya kwamba hakuna jambo litakalonitenga na upendo wa Kristo. Haleluya! Mungu akaja kuuliza, Adamu uko wapi? Maana kuna mambo ambayo yamewasukuma mbali na kuwaondoa katika shamba la Mungu, mahali ambapo alikuwa amewekwa. Unapokosekana kwa ibada, Mungu anauliza uko wapi? Unapokosekana kwa maombi ya katikati, Mungu anakuja akikuita akiuliza uko wapi? Unapokosekana kwa nafasi ya uimbaji, Mungu anakuja na kuuliza uko wapi mwanangu? Unapokosekana kwa maombi ya saumu, Mungu anakuja na kuuliza mwanangu uko wapi? Alikuja kumtafuta Adamu, maana kuna mahali ambapo Mungu alikuwa amemwacha, alimwacha uweponi wake, alimwacha katika ibada. Leo hivi, kwa nini tunaacha ibada? Kwa nini tunaondoka uweponi wa Mungu? Kwa nini hali zinatusukuma mbali na Mungu? Nataka ufanye maamuzi ndani ya moyo wako ya kwamba hata hali iwe namna gani, sitaondoka uweponi wa Bwana, nitakaa uweponi mwa Bwana hata hali iwe vipi. Kama Adamu na Hawa wangeliamua ya kwamba ni kweli tuko uchi, lakini hatutaondoka mahali ambapo Mungu alisema tukae. Wacha Mungu akuje atukute tukiwa uchi hivi hivi. Haleluya! Ni heri upitie hiyo shida ukiwa pamoja na Mungu. Ni heri ukadharauliwe ukiwa pamoja na Mungu. Ni heri wakakutukane lakini uko pamoja na Mungu. Ni heri wakuone ufai lakini ukiwa pamoja na Mungu. Haleluya! Patikana uweponi mwa Bwana. Be present in the presence of God. Hakuna mtu atabaki uweponi mwa Bwana na Mungu akuache uingie katika aibu. Hauwezi kubaki uweponi mwa Bwana. Napendezwa hapa na baba yangu, hata wakati ameitwa devil worship hakumwacha Yesu mpaka mwisho. Watu wameanza kujua kweli ameokoka, ni kweli ndani mwake kuna Yesu, ni kweli ndani mwake Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Siku hali zinakuja za muda tu, yako matunda ya ajabu ajabu shetani anayaleta.
Kusukuma. The devil wants to drive us away from the presence of God. But we should stand firm, be strong in your faith, ya kwamba hata mawimbi yawe namna gani, sitaondoka uweponi mwa Bwana. Hata hali zinikimbize vipi, uweponi mwa Bwana nitabaki. Hata kama mambo yako namna gani, sitaondoka uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema hata kama watu watanidharau, hata kama watu watajitenga mbali na mimi, jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nimelichagua, ndilo nitakalolifanya, ndilo nitakalolitenda, nikae nyumbani mwa Bwana. Tubaki kwa hilo shamba la Mungu ambako ametaka tukae. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnajua kuna magonjwa wakati mwingine huja yanakusukuma mpaka yanakufanya unafikia siku moja unaenda kuangukia kwa rafiki mbaya, anakuambia njoo kupeleke kwa mganga, na uishi kwa wokovu siku zote. Yaani mambo ya kutaka kukutoa uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uchumba kidogo, uchumba inakukoroga kidogo, unaenda ukipita kila mahali unauliza mtu kama anataka mume. Kila mahali unapita, labda nataka mume, yaani unauliza hata kwa mtu ambaye hakufai. Jafet unazunguka mpaka unaenda kuangukia kwa ngeni. Mwanamke mzee kabisa, unauliza kama anataka bwana. Maana una stress ya uchumba umekoroga. Hata hali iwe namna gani, kuna mambo hayastahili kututoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dada hili unaweza kusukuma na hali mpaka ufike mahali sasa unaona hali vile zimekaa, naona hali haziko vizuri. Wewe ukipita tu kutana na wanaume unauliza kama anataka nini. Sasa natafuta mahali tu kwenye tu na naweza kukaa tu, nitulie tu, nitulize moyo wangu. Hapana. Hata usukume na hali namna gani, usiondoke uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposema kutembea na Mungu mwaka huu ni pamoja na wewe kubaki uweponi mwa Mungu, ili uwepo wa Mungu uwe na wewe, na wewe pia ufanye maamuzi ya kukaa uweponi mwa Bwana. Yaani wewe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio unakuja kanisani. Kwani usiamue Jumatatu kuja kanisani? Uje muombe Mungu. Yaani uamue ya kwamba ninataka kukaa uweponi mwako.
Amen.
Nataka nipatikane. Njoo kanisani, ingia kanisani, piga magoti kidogo hapa hapa kwa madhabahu. Hivi kuna watu wako hapa hapa, anakujaga kanisani lakini hajawahi kanyaga hapa juu. Unayaoneaga tu ukiwa hapo hapo, unamaliza ibada unarudia hapo hapo. Njoo siku ya katikati wakati hata mchungaji hayupo. Upande hapa juu, tembea tembea, umwambie Bwana asante. Tembea mpaka hapa kwa pastor. Usikie huo uwepo. Mwambie Bwana asante, leo nimekuja nikae uweponi mwako. Ukae tu hapa kwa madhabahu. Upige magoti ushukuru Bwana. Dakika 2, 3, 4, 5. Rudi zako nyumbani. Maana umeshazoea kwamba nataka mwaka huu nipatikane uweponi mwa Bwana. Yakitangazwa maombi Wednesday, hapo nako utapatikana. Wewe utakuwa mama wa namna gani? Ya kwamba kila wakati Mungu anauliza where are you? Utakuwa kijana wa namna gani? Kila wakati Mungu anauliza where are you? Utakuwa ndugu wa namna gani? Kila wakati Mungu hakuoni, anaangalia uweponi mwake, hatupatikani. Unapokosa ibada Jumapili, Mungu anakuja akiuliza where are you? Ndio amekuja akimuita Adamu, akiuliza Adamu uko wapi? Wakati mwingine Mungu anatutafutia baraka zetu, anatutafutia amani yetu. Kwa bahati mbaya anatukuta kwamba hatupatikani. We are missing in action. Kuna watu watakiingia kanisani bado hayuko uweponi mwa Bwana. Mtu ameingia kanisani yuko tu, watu wameongea kitu wakacheka, anakaa wakati watu wamerudi tunapata ndo anacheka na watu tulicheka tukamaliza hapo, anakuja kucheka baadaye. Hayuko uweponi mwa Bwana. Mwaka huu chagua ndani ya moyo wako ya kwamba nitapatikana uweponi mwa Bwana, hata kama hali itakuwa namna gani. Ni kwake Bwana nitakimbilia, hata kama mambo yatanisonga vipi, ni kwake Mungu nitakimbilia. Bwana, kama huu ugonjwa utaniandama, wacha uniandame nikiwa pamoja na Mungu, lakini hautanitoa uweponi mwa Mungu. Oh, haleluya!
Nikiwa pamoja na Mungu sitamwacha Mungu. Yusufu akasingiziwa maneno, lakini akaamua ya kwamba liwalo na liwe, sitamwacha Mungu. Kama watatia gerezani, wacha wanitie gerezani nikiwa pamoja na Mungu. Na ukiwa pamoja na Mungu, mwisho wako unakuwa mzuri. Haleluya! Wajamaa wanamwangalia Petro, wanamshangaa. Petro anamwambia Yesu, kama ndiwe niamuru na mimi nikuje juu ya maji. Petro akamwambia Yesu, come baby come. Yesu hapo anatembea tu sana, Yesu anaenjoy. Petro akaamua, bora tu ni Yesu amesema, bora tu ni uwepo wa Bwana uko na mimi, bora tu Yesu yuko mbele zangu, bora tu neno lake amelinena, nitashuka nikanyage maji. Wanaume wakawa wanamgoja Petro, labda atazama kwa mara ya kwanza, lakini hakuzama mpaka wakati ule mawazo yake yalipomwambia kwamba kibinadamu haiwezekani mwanadamu wa kawaida kutembea juu ya maji, lakini ndio mwanadamu aliweka historia kwa Biblia, mwanadamu wa kwanza dunia hii aliyetembea juu ya maji kwa imani. Haleluya! Kwa uwepo wa Mungu tu tunaweza kupita mahali ambapo hapawezekani. Tunaweza kufanya biashara ambazo zimeshinda wengine. Tunaweza tukafanya maisha ambayo wengine yamewashinda. Unaweza ukapata kazi kwa ofisi ambayo wengine hawangepata. Bora tu uko uweponi mwa Mungu. Ni wewe tu kuambia ya kwamba nitapatikana uweponi mwa Bwana hata kama hali iko namna gani. Hapo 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 pamoja na Mungu nitapatikana. Haleluya! Sitamwacha Mungu kwa sababu ya tatizo hili, sitamwacha Mungu kwa sababu ya ugonjwa huu, sitamwacha Mungu kwa sababu ya changamoto za ndoa. Kama nitapitia hii changamoto, acha nipitie pamoja na Mungu. Haleluya! Sawa na kinywa cha shukrani, mahali popote utakaa, wacha watu wajue uko na Mungu. Wajamaa walikuwa wawili wanatembea Emmaus, wakienda katika kijiji cha Emmaus, wakienda mjini, wanaenda wakiongea habari za Yesu. Yesu akawatokea akawauliza, ni habari za nani mnazizungumza? Wakamuuliza Yesu, kwani wewe ni wa wapi? Mambo haya yametokea hapa. Jamaa ambaye alisulubiwa akaburi, akawekwa kaburini, amekaa huko siku 3 na kumewekelewa jiwe kubwa. Leo amepatikana hayuko, jamaa amefufuka. Wewe uko wapi? Mbona hujui habari? Haleluya! Yaani uwepo wa Mungu. Yaani wakati unapoongea habari za Mungu, na wakati nilikuwa nafanya research hiyo nikagundua kwamba ilikuwa ni mchana adhuhuri, wakati jua lilikuwa kali. Maanake katika eneo hilo wakati huo kulikuwa ni summer season. Sasa jua ni kali, wanapata shida wa jamaa, lakini kwa kuwa wanaongea habari za Yesu, Yesu akawatokea. Research zaidi inasema safari yao, their journey was shortened. Yaani wakaona kwamba wametembea, lakini ni mwendo mrefu, lakini ukawa ni mwendo mfupi sana. Why? The presence of God. Hallelujah. Uwepo wa Yesu kuwa na wao, safari yao ikawa rahisi. Walipokuwa wanaongea habari za Yesu, Yesu akawatokea. Wakaendelea kuongea, wakafika mahali karibu na kuingia kijijini, Yesu akapotea. Wakaulizana, yuko wapi huyu mtu ambaye anatembea na sisi? Haleluya. Uweponi mwa Mungu nataka nikae. Usiondoke uweponi mwa Mungu. Hapo hapo wakati unakejeliwa, litaje jina la Bwana, maana ni ngome imara. Wenye haki wakilikimbilia wanakaa salama. Ndio maana nawaambiaga wakati mwingine, you should be thankful. Hata ukitoka chooni, shukuru, wapo tu mlango wa choo tu hapo, haleluya, mpaka majirani washangae, huyu jamaa ana shida gani? Watu waulize, Eric ni nini? Mwambie nashukuru nimefanya testing ya haja zote zinatoka vizuri. Namshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Maana ikijam leo ni matatizo. Mshukuru Bwana katika hali yoyote, usiondoke uweponi mwa Mungu mahali popote ambapo utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana watatu wa Kiebrania Abednego wakatishiwa nyau, wakatishwa maisha, lakini wakasema liwalo na liwe, lakini uweponi mwa Mungu tutakaa, hatutaondoka. Ninyi tusukumeni mnavyotaka, tusukumeni kwa tanuru la moto, lakini tulichoamua ndani ya mioyo yetu ni kwamba we shall be present in the presence of God. Hatutamkana Mungu, tuwekeni kwa tanuru la moto, tuko tayari. Tunachojua ni kwamba Mungu wetu atatuokoa, na hata asipotuokoa hatutamkana.
Yes.
Tukifa bado twaenda kwake. Wakawekwa tanuru la moto. Walipowekwa wakaendelea kumwabudu Bwana, yaani katikati ya majaribu unafanya ibada. Wakachaguana pale, they had a conversation. Who shall be a pastor between us? Wakasema you, Daniel, wewe utakuwa ndio mchungaji, wewe utakuwa askofu hapa. Nani atakuwa mwimbaji? Nani atakuwa? Wakachaguana pale, jamaa wakaanza ibada katikati ya moto. Mfalme anaangalia, akashangaa, macho yake hayaamini, anaona kuna mtu wanne katikati yao. Maana wakati umeamua ya kwamba nitapatikana uweponi mwa Mungu, Mungu naye atahakikisha yuko pamoja na wewe. Waliposema kwamba hatutaondoka uweponi mwa Bwana, hatutamkana Mungu kwa sababu ya jaribu hili la kutishiwa maisha, Mungu akashuka akawa na wao, akawa katikati yao, wakaendelea kumwabudu Bwana pale. Oh, masaa ikafika, mfalme akaanza kuangalia tanuru la moto, akaangalia hakuamini, akasema nileteni miwani yangu. Akaangalia vizuri, akasema naomba mulete binoculars niangalie vizuri niweze kuona. Akatumia darubini, akaangalia, akaona hey, kuna mtu wanne namuona. Waiteni hawa jamaa wanaojua kuangalia, wapelelezi wakaja, wakiangalia wanaona mtu wanne. Maana unapokaa uweponi mwa Mungu, Mungu naye atakuja awe na wewe. When you remain faithful in the presence of God, now God will be present unto you. Mungu akaja akakaa na wao, ibada ikaendelea, moto unawaka. Aliyekuwa kwa kile kikosi cha kusimamia moto akamwambia, njoo, ongeza huu moto uwe mara saba ya hivi ulivyo. Ongeza moto uwe mara saba. Hii tanuru wachomeki, moto ukawekwa mara saba. Daniel wanaendelea na ibada. Haleluya! Moto unawaka. Maandiko yanasema hata waliokuwa wanachochea ule moto hawanaogopa hata kusogelea, lakini walisema ndani ya mioyo yao, hatutaondoka uweponi mwa Bwana. Haleluya! Hata kama mmetutisha namna gani, hata ukiwa na ugonjwa wa kutisha wa namna gani, wa Google, hata una Google inakwambia hii ugonjwa wa mtu hawezi kuishi zaidi ya mwaka. Hapo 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 ndio wakati wa kufanyia Bwana ibada, hapo hapo ndio wakati wa kumwabudu Bwana. Moto ukaongezwa mara saba, wakaendelea na ibada. Mfalme akasema watu wewe, maana kuna mwana wa miungu yuko katikati yao. Wanatolewa pale, maandiko yanasema hawakuguswa hata unywele. Haleluya! Huyo ndio Mungu wetu jinsi alivyo. Yeye ni Jehova Ebeneza, anapatikana katikati ya matatizo yetu. Tunapopitia katika dhiki, anakushika mkono, anatembea na wewe katikati ya hiyo dhiki. Kwa nini Mungu haiondoi dhiki haraka? Anatembea na wewe katikati ya hiyo dhiki, hakikisha kwamba unakomaa na unafika mahali anakuvusha, anakwambia enda salama mwanangu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunatarajia kwamba nikipata dhiki sahihi niombe iondoke sahihi. Hapana, nyingine Mungu anaiacha ikuje, lakini kuna kitu Mungu anakupima nacho kwamba katika Utaondoka uweponi mwake? Utakaa na ibada? Simama mwaminifu katika ibada. Mungu atakushika mkono, atembee na wewe katikati ya hiyo dhiki. La sivyo angewashika kina Daniel akawatoa katikati ya tanuru la moto haraka wao, lakini Mungu alikuja wakaendelea na ibada pamoja na wao. Mfalme anaangalia, naona kuna mtu wangapi? Wanne. Ako wapi mtu wa nne? Very good. Ndani ya tanuru la moto, ndani ya huo huo ugonjwa ulionao, Mungu anakuja kae hapo. Wewe usiache kufanyia Bwana ibada, usiache kumtukuza, usiache kumwimbia, usiache kumheshimu, usiache kumtukuza, usiache, endelea na ibada, sujudu. Atakuja kae na wewe kwenye tanuru la moto mpaka watu waanze kusema tulifikiria moto ingemaliza, tunashangaa anaendelea. Baadaye unatolewa kwa ile tanuru na unakuwa mzima. Haleluya. Wakati mwingine, sometimes God humbles himself, anakuja kushiriki na wewe. He fellowships with you katika matatizo unayopitia, katika majanga unayopitia, Mungu anakuja kufanya ibada na wewe hapo. Lakini swali ni je, wewe huwa unamfanyia Bwana ibada hata katikati ya matatizo, hata katikati ya mahangaiko, huwa unamfanyia Bwana ibada? Huwa unaendelea kupatikana uweponi mwake? Maana changamoto zote tumekuwa nazo leo hii ni kwamba watu wameondoka uweponi mwa Bwana kwa sababu ya changamoto. Matatizo madogo yanaondoa mtu katika ibada, matatizo madogo. Mbona dada Helen uji kanisani siku hizi? Hadi vikwazo. Ulikuwa na nani? Kwanza na yule. Uliza mchungaji ujue anakwazwa na watu wangapi. Dada Grace atanisengenya na atakuja hapa hapa anataka nikisema wakati wa baraka atakuja anataka apokee nini? Na alikuwa anasengenya jana. Na nikiwa mchungaji tunawekelea mkono wa baraka. Dada kaenda sengenye kabisa mchungaji vizuri mpaka aanze kuumwa na meno na ataleta shida ya meno au na mchungaji. Nasema katikati ya matatizo unayopitia, endelea kumfanyia Bwana ibada. Hakuna siku utakuja kwa mchungaji nikwambie ondoka, sitakuombea maana nimepata ripoti ulikuwa unanisengenya. Na kutandika maombi ni unyenyekee, Mungu akutendee. Na nililetewa ripoti vile ulivyonena vibaya. Sasa wewe nimekosa. Yaani kitu kisababisha kikuharibie mbingu. Mtu amekunena maneno tu kidogo, ati sasa unakosekana kwa ibada, unaondoka uweponi mwa Mungu. Mungu anakuja kila wakati anakukosa. Anauliza, Eric, where are you? Maana alimuita Adamu akauliza, uko wapi Adamu? Dalton, where are you? Paris, where are you? Yaani Mungu anakuja kiita. Alafu wewe unajibia ukiwa nyumbani. Maana nimejificha nyumbani maana nikwazo. Dada fulani alinisengenya. Dada fulani, hapana. Hapo hapo katikati ya masengenyo.
Oh yes.
Endelea na ibada.
Amen.
Hapo hapo katikati ya masengenyo. Endelea na uimbaji.
Amen.
Endelea na maombi. Haleluya. Endelea na kumtolea Bwana. Usiache ibada.
Amen.
Usiache ibada kwa sababu ya mambo ya watu.
Amen.
Be present in his presence. Be present. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi tunakutana leo kwa dunia ya kufisha, lakini unaamua ya kwamba hata yawe namna gani, ibada siachi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaacha ibada. Wana wa Israeli wamemngoja Musa, wakachoka, wakamwambia Haruni, tutengenezee Mungu wetu tuabudu, maana Mungu wa Musa amechelewa. Kumbe Musa alipotoka pale akaenda akakutana na Mungu pale, na Mungu akataka wawe na ibada. Siku ngapi? How many days? 40 days. Musa ako mlimani siku 40. Imagine 40 days only. Wana wa Israeli wamechoka. Oh, Musa ni kama alipanga chama cha kutuacha hapa, mbona tangu alienda siku ya kwanza, siku ya pili kwa wapi? Siku ya tatu mpaka sasa imefika siku ya 30 hatumuoni. Wakaambiwa na Haruni, sasa kwa hiyo mnataka Ndama yenu. Kasema ni afadhali, maana Mungu wa Musa tumuelewe. Wakaambiwa leteni vipuli vyenu, leteni hizo bangili na nini. Wakawasha moto, wakairusha, wakainua ndama yao wakiwa Samaria. Musa wakati anashuka kutoka mlimani, anasikia makelele, kumbe wajamaa wameondoka katika uwepo wa Mungu kwa sababu ya tatizo tu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo changamoto kidogo isikuondoe uweponi mwa Bwana. Hilo jaribu kidogo lisikuondoe uweponi mwa Bwana. Patikana uweponi mwa Bwana, hata kama hali iko namna gani. Usikubali kuinua miungu mingine. Kwa nini wewe tatizo kidogo tu, shida ndogo tu, yaani jambo kidogo tu linafanya uondoke kwa ndoa? Pasta, yaani mume wangu akaniita ng'ombe, mimi niita ng'ombe. Mwanaume amekuita ng'ombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Grace. Wito ng'ombe alafu ondoke kwa sababu umeitwa ng'ombe. Geukia mume wako na furaha, mwangalie, cheka, mwambie asante mume wangu. Ai, ndugu mia uniite ng'ombe. Asante mume wangu. Mimi ni ng'ombe ya kike, wewe ni ng'ombe ya kiume. Basi. Give them a hug. Mwambie wewe ni dume, mimi ni ng'ombe jike, wewe ndio dume langu. Maana ng'ombe sinaoa ng'ombe. Sasa wewe umeitwa ng'ombe, unataka kubeba vitu uondoke uende kwenu. Sikia kuitwa ng'ombe. Hala ufurahi. Mwambie na kweli, hata mimi nikuangalia na bado unakaa ng'ombe. Akikasirika tu na kasura unakaa vibaya. Si ng'ombe inaoa ng'ombe. Wewe ni ng'ombe dume, mimi ni ng'ombe jike. Sasa game inakuwa draw. Yaani kuna mambo mengine unafaa kudili nayo yani kimungu Mungu na ndoa inaendelea. Lakini jambo kidogo linakuondoa uweponi mwa Mungu. Kitu kikwazo kidogo tayari ndio Jumapili siendi kanisani, nimekuwa nikiomba Mungu, Mungu ni kama sikii maombi yangu. Siku 40 peke yake ndio zinafanya kutaka kuinua ndama ya Samaria. Put this on. Uliza hawa baba zenu, ulizeni wa baba zenu vile wamekaa katika ndoa. Hata wengine hapa mliona mama anapitishwa na bado alikaa hapo, mkasoma mkakaa hapo mpaka mkaolewa hapo hapo, na kuna mume wake huyo huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha siku hizi ndoa za kisasa vile zimekaa na matatizo. Zamani mzee anakuja mlevi, anaingia nyumbani saa 8 amelewa, na anafunguliwa mlango na mke wake, analala na analala post, anakojolea kitanda na anaamka asubuhi akiambiwa ulikuja mlevi jana, mzee anakataa, sema mimi sikulewa, na maisha yanaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo hapo tu kwa ulevi. Sasa hivi wako wakichelewa kishafika saa 3, unasema mfunge hizo mlango na mhakikishe mmefunga vizuri. Leo utalala nje. Baba, wakati wewe baba yako alikuwa anafunguliwa na mama, wakati baba akishapokea mshahara alikuwa anafanya na railway, anakuja karibu na asubuhi, anafanya na posta karibu na asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Patikana uweponi mwa Bwana, hata hali iwe namna gani, usiondoke uweponi mwa Mungu.
Amen.
Dhamiria ndani ya moyo wako ya kwamba mwaka huu nitakaa uweponi mwa Mungu siku zote.